Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu wengine wote, kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia rehma na kuweza kuwa ni miongoni mwa wazungumzaji jioni hii ya leo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, la yashkuri nasa la yashkuri Allah, kama huwezi kuwashukuru wanadamu wenzio, basi huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu pia vile vile. Kwa maneno hayo, mimi kuweza kumsaidia kazi katika wizara hii ya mifugo na uvuvi kama naibu waziri, na ni matumaini yangu kwamba leo nimesikia humu waheshimiwa wabunge wengi wametupa pongezi nyingi sana. Kwa kusema ukweli, kwa uzoefu wangu wa miaka hii miwili mitatu, nimeona leo kwa mara ya kwanza wabunge tumefikia tumefanya vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, pia ninaomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Mkuranga mkoani Pwani kwa mapenzi na mahaba yao makubwa sana kwangu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba nitaendelea kuwatumikia kwa uadilifu na kwa unyenyekevu uliokuanza kuifanya katika jimbo letu la Mkuranga ni kubwa, na hivyo tunahitaji kuendelea kuhakikisha Mkuranga inaendelea kupaa. Mkuranga tuliyoikuta mwaka 2015 2016 sio Mkuranga tulionayo leo. Mkuranga iliyokuwa na viwanda 20 leo ina viwanda 86. Mkuranga ambayo imerekebisha vituo vya afya, Mkuranga ambayo imerekebisha hospitali ya wilaya, Mkuranga ambayo imejenga miundombinu ya madaraja na matuta ya kupita maji na watu kuepuka adha za mvua. Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa viwanda vilivyojengwa ni vile vya mifano. Mkuranga leo ina viwanda vya korosho ambavyo vimewezesha mwaka huu kuchukua hata korosho za wakulima na kuzibangua na kuongeza thamani. Mkuranga leo hii ina kiwanda kikubwa cha tiles Afrika ya Mashariki yote. Mkuranga ambayo ina kiwanda kikubwa cha gypsum kinachokwenda kujengwa pale kinachotumia German technology, hakuna katika Afrika ya Mashariki. Mkuranga ambayo ina viwanda vya mabati na nondo. Mkuranga ya mfano. Mkuranga hii ya Ulega na Magufuli. Mkuranga hoye! Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuyasema haya, naomba nielekee kidogo katika muktadha wa jambo ambalo linaendelea duniani kote. Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, ni nukuu Suratul Al-Imran aya ya 159. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Al-Imran, fa idha bismillahir rahmanir rahim, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hapa Mwenyezi Mungu anawatia nguvu wale watu ambao wanamtumainia yeye, na anawaambia kwa wale wote wenye kumtumainia Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Ndio ile kusema inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika wanamtumainia. Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli amelionyesha hilo kwa uwazi kabisa ya kwamba yeye anamtumainia Mwenyezi Mungu na ametutaka sisi wa Tanzania tumtumainie Mwenyezi Mungu huku tukichukua tahadhari ya ugonjwa wa korona. Inashangaza sana wale watu ambao wakati fulani pale nyuma nilipokuwa backbencher niliwaita popo, wametusaliti tena wakati huu katika jambo ambalo ilipaswa tuungane. Dunia leo, maono ya Mheshimiwa Rais yako wazi. Tazama, ametoka kusema hapa Waziri wa Sheria na Katiba sasa hivi ya kwamba WHO, mkurugenzi anayehusika na masuala ya program za afya na program za emergency, Dr. Mike Ryan Jana amedeclare yeye mwenyewe ya kwamba coronavirus haiwezi kuendelea kwayo kama vile tunavyoishi na maradhi ya ukimwi na maradhi mengine. Kwa hivyo wewe leo ukichukua option ya kujifungia ndani, wengine walijifungia ndani miezi mitatu, wametoka wamepata tena hayo maradhi. China mlipuko umeanza tena upya katika baadhi ya miji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli kama kuna kiongozi tumempata katika taifa letu mwenye maono ni hii ugonjwa wa corona. Ukichukua katika mipango ya kimaendeleo, ukiangalia SGR, mimi siamini kwamba SGR hii ni kwa ajili ya kizazi cha leo tu. SGR hii ni kwa ajili ya kizazi kinachokuja na kinachokuja tena miaka 50, 100 ijayo. Ukiangalia mradi wa Nyerere sio miaka hii. Haya maono ni maono kama vile ya baba wa taifa Mwalimu Julius alipojenga Dar es Salaam miaka ya 60 na 70, hata wanafunzi 1000 walikuwa hawafiki. Kumbe alikuwa anawatazama akina Abdallah Hamis Ulega watakaokuja miaka 50 baadaye. Tumekwenda tumenufaika, na sisi leo tunajenga taifa letu. Mungu ambariki sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nikienda katika hoja baadhi ya zile zilizozungumzwa, moja kwa mfano blue economy. Tumeulizwa ni serikali namna gani tumejipanga sisi katika serikali. Blue economy imejipanga vyema. Mheshimiwa Naibu Spika, blue economy ni concept pana inayohusisha mambo mengi. Gas industry inahusika, mambo ya tourism yanahusika, mambo ya fisheries ni subset, ni eneo dogo katika blue economy. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitazama serikali imeshafanya kazi hiyo. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 5.2 kule Lindi kwa ni blue economy. Ukiona tumesisitiza sana juu ya utalii wa eco tourism, hiyo ni blue economy. Na sisi wa fisheries tumejipanga vyema. Ibara ya 27A ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaunda vikundi vya wafugaji na wakulima, na tumeunda hivyo vikundi. Na nikupe habari njema, kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu haijawahi kupata kutokea sekta za mifugo na uvuvi ziwende kukopa benki bilioni 100 na kutengewa bilioni 26, na hapa tunapozungumza tayari wafugaji na wavuvi wameshapewa bilioni 11. Bilioni 10 zimeenda katika upande wa wafugaji na bilioni 1 imekwenda katika upande wa wavuvi, na basi wakubwa take zimekwenda kwa wafugaji, vyama vya ushirika. Kwa mfano chama cha ushirika cha Chawamu na Uwamwa vya ng'ombe wa maziwa kule Tanga, TDCU, wamepata pesa kutoka benki yetu ya kilimo kwa ajili ya kulisha kiwanda chetu cha Tanga Fresh. Haya ni mafanikio makubwa ambayo sisi tumeyapiga. Lakini vile vile vyama vya ushirika vya wavuvi pale Ukerewe, Bukasiga kwa Mheshimiwa Michael Mkundi wamepata pesa, lakini vile vile chama cha ushirika cha kule Buchosa panaitwa Zilagula kitapata pesa. Hivi vyote vinapata kutoka katika benki yetu ya kilimo. Nini kilichofanyika ni kuweka imani, mpango mkakati mzuri wa serikali ya awamu ya 5 wa kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zetu, lakini vile vile tunaonesha njia za kuwadhamini wafugaji na wakulima wetu. Ndio maana hata mabenki leo yanakuwa na imani na wafugaji na wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia kabisa, naomba niseme tu natoa shukrani nyingi sana kwa waheshimiwa wabunge wote waliotupongeza sana mimi na Mheshimiwa Waziri wangu, na mimi kwa namna ya kipekee na kwa umuhimu naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hakika kabisa ninalo jambo nililojifunza kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Luhaga Joelson Mpina. Katika miaka hii miwili mitatu nimejua ni kwa nini tunasema kwamba mzigo mzito mpe Msukuma. Mheshimiwa Naibu Spika, huyu jamaa anajua kuchapa kazi, wala sijasema Mnyamwezi, nimesema mpe Msukuma. Anajua kuchapa kazi. Kama liko jambo ambalo nimejifunza kwake ni kutumia Maarifa na nguvu zake zote katika uchapaji kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninamtakia kila laheri na yeye, na ninaamini kabisa wananchi wa jimboni kwake Kisesa watamchagua tena kwa mara nyingine kwa kishindo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mungu awabariki waheshimiwa wabunge wote, awabariki na aibariki taifa letu, ambariki Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Nashukuru sana.
Asante.
Naomba kuunga mkono hoja 100%. Asante sana.
Asante sana.